Mama, hii barabara sio barabara labda ya Msongola Mbagala, hapana, hii barabara ya mkoa. Tena hata barabara ya Kibiti ile ndogo. Hii mama, barabara hii imekusanya takriban mpaka watu wa Tanga wanapita barabara hii kwa mabasi, wanapitia Kisarawe, wanaingia Chanika, wanatokea huku. Sasa mwenye dhamana ya nchi hii mama, tunakukabidhi, kamfikishia hata Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mke wangu huyo hapo, mke wangu huyo. Sivuki pale kwenda, aidha mawili, nichukue bodaboda nivuke pale buku kutoka hapa tu, au kama nataka kumpa pesa za matumizi nisimame hapo, namwambia nakutumia kwenye Tigo Pesa, anatoa pale. Mimi sivuki hapa. Nimekwenda mjini juzi, nimetumia shilingi 8,000 kwenda na kurudi, nauli ya kuunganisha. Wakati zetu tunatumia buku tu mpaka Kariakoo. Shilingi 7,000 hizi nani ananiongeza mimi? Mkandarasi mbona katutengenezea maisha magumu? Tena barabara mama, ukiondoka sio ya Msongola, hii barabara ya Mkuranga, Kisarawe, pwani yote imechukua barabara hii, maunganisho yako huko Chanika. Na mbunge Silaa mnampa wakati mgumu.
Naomba kwa msaada kwa wana Msongola, tuna hali ngumu kwenye usafiri, hatwendi mjini wengine hivi sasa, na kama alivyosema nani mwenyekiti wangu wa chama, diversion hii ni ya uongo. Sisi tuliomba kifusi ambacho kinang'olewa hapa wamwage kwenye barabara ya diversion, wameshindwa, wameuza chote. Tumeomba cho kifusi, tusaidieni kifusi kwa barabara ya diversion, mtumwagie hii. Wakati mnajenga barabara hii watu watumie huko, chote kimeuzwa. Kwa naomba katibu wa wizara mtusaidie.
Mimi nikuhakikishie, mimi naishi mtaa huu na ndio mwenyekiti wa mtaa huu. Kutoka hapa mpaka Kisewe hapo ambako ni kama kilomita 1 hivi na nusu, kilomita 3, nauli shilingi 2000 kutafuta gari ya kutoka pale kwenda mjini. Sasa kutoka pale kwenda mjini nako nafikiri shilingi ngapi? Lakini sio hapo, hii barabara ya Kivule nafikiri umepita Mheshimiwa Katibu Mkuu. Mwananchi akitoka hapa, jiulize kutoka hapa Kivule anatumia gharama kiasi gani? Zaidi ya shilingi 4000 kutafuta gari ya kwenda Kariakoo. Sasa hii hali wananchi hawa wanyonge, wananchi hawa maskini, kipato chao chenyewe cha shilingi 2000 3000, wanafikaje mjini kufuata shughuli zao?
Niliwaambia watendaji wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikamwambia barabara hii itatuchonganisha. Wamempa mkandarasi, na kila wakati namwambia katibu mkuu, hebu ifuatilie ile barabara, naye ananiuliza umekwenda? Na mimi najua nikienda tutagombana. Ndio haya tumeyakuta leo, kwa sababu yote yanayozungumzwa pale hayana mashiko. Kila mtu anajua misimu ya mvua kwenye nchi yetu. Unapochukua kazi yoyote unajua sasa mwezi wa tatu utakuwa na mvua na mwezi Disemba kuna mvua ya vuli. Kwa mipango yako unaipanga kwenye mustakabali huo. Niombe kwa mamlaka alionayo katibu mkuu afanye kila liwezekanalo kero hii iishe. Mama Samia analipenda jimbo la Ukonga. Kila wakati amekuwa akiongeza fedha za bajeti. Swala linakuja kwenye usimamizi.
Nitake kuwaambia wananchi kwamba sera na agizo la Mheshimiwa Rais na sera ya serikali ni barabara kupitika siku 365 kama ilivyo kwenye kalenda, bila kujali ina lami ama hakuna, kwamba wananchi watumie barabara kwa siku 365. Kwa hiyo niwatake barabara hii, mtafanya nini mtajua wenyewe. Barabara hii naomba mniwape siku 3. Siku hizi siku 3. Barabara hii ipitike kwa kiwango kilichokuwa kinatakiwa, bila kusema ina lami haina, kuna mvua, kwa sababu yote imeyasikia. Ni kweli mvua imeanza juzi, kifusi kimerundikwa toka mwezi gani wananchi mnasema?
Tarehe 9 wameanza kufanya kazi
Januari. Kama mnajua hii mvua sio ya kushtukiza. Hii mvua iko kwenye kalenda. Masika ya Dar es Salaam yanajulikana yanaanza katikati ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo mkandarasi alijua kabisa kwamba kutakuwa na mvua. Kwa hiyo kama aliona kutakuwa na mvua, kwa nini alimwaga kifusi na kusambaza na alijua hawezi kufanya kazi wakati wa mvua?
Aliacha kifusi wiki nzima.
Sababu zote zote kwa kweli mimi sijazikubali na sizipokei. Yeye kama aliona kwamba hawezi kufanya wakati wa mvua, kwa nini alisambaza kifusi? Kama alikuwa hayuko tayari, kwa nini asisambaze? Kwa hiyo mimi hizo sababu sijazipokea TANROADS na mkandarasi. Siku hizi barabara ipitike, mtajua mtafanyaje. Mimi sitaki kusikia sababu zingine. Kinyume cha hivyo nipate taarifa za hatua za kimkataba zitakazokuwa zimechukuliwa. Hatua za kimkataba zichukuliwe.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.